Leo tutaenda kumalizia na maombi, lakini acha nikupe tena neno ambalo la kwenda kukupa faraja jioni ya leo. Yeremia 20 mstari wa 18 akasema, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hilo ni swala ambalo unatakiwa ujiulize. Siku zako hazitaharibika katika aibu. Sijui wamepanga nini, sijui unapitia nini, ni nini ambacho unaona hapana, hiki aibu imezidi. Hiyo aibu sio ya kwako. Yupo Yesu Kristo anakujua tangia ukiwa tumboni kwa mama yako, na alikutakasa tangia ukiwa tumboni kwa mama yako. Anajua hata sasa kama unapitia aibu ya ndoa, anajua kabisa ipo siku atatengeneza hiyo ndoa. Unapitia aibu ya uchumi, ni watoto, ipo siku atatengeneza. Usiache kuendelea kumtafuta Mungu, usiache kuendelea kuomba. Ndani ya siku hizi 50 baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna mambo mengi sana yalifanyika. Natamani na wewe uendelee kukaa katika hali ya utulivu mpaka ile siku ya Pentekoste. Uvumi kama uvumi utakaposhuka, magonjwa yataondolewa. Uvumi kama uvumi utakaposhuka, roho ya umaskini itaondolewa, na hiyo aibu hautaiona tena. Nataka nikwambie, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango. Nategemea ndani ya siku 50 baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna mlango unafunguka, na huo mlango hakuna mtu wa kuuzuia. Endelea kung'ang'ana, endelea kupambana, bisha hodi kwa maombi, bisha hodi kwa kufunga, kesha, nenda ibadani, jiambatanishe na madhabahu ambayo unayoiamini ya kwamba ndio imebeba majibu.